Ndio, zimebaki kama siku 6 hivi kuelekea kufungwa kwa dirisha dogo la uhamisho wa wachezaji kwa Tanzania. Dirisha ambalo lilifunguliwa Disemba 15 mwaka 2024 na linatarajiwa kufungwa Januari 15 mwaka huu 2025. Sasa hii leo na kusogezea tetesi mbili kubwa ambazo zina zungumzwa hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii ambazo zinahusisha wachezaji kutoka timu moja kwenda timu nyingine, na namba moja ni bwana mdogo Zidane Sereri Omar. Yeye anacheza Dodoma Jiji Football Club, lakini pia ni mchezaji wa Ngorongoro Heroes, timu ya vijana chini ya umri wa miaka 23 kwa Tanzania. Bwana mdogo mpaka hivi sasa amecheza dakika 682, michezo 10, mabao matatu bila assist yoyote, lakini ana kadi moja ya njano. Anahusishwa kujiunga na Yanga, Simba pamoja na AS Vita Club kutoka Congo. Sasa ni nani atafanikisha kuinasa saini ya Zidane Sereri Omar? Mpaka sasa haijulikani ama haieleweki, ila mpaka hivi sasa wewe tambua kwamba bwana mdogo anahusishwa kujiunga na Simba, Yanga pamoja na AS Vita Club, na inawezekana kuna timu nyingine ambazo zimeonyesha interest, lakini hawa watatu ndio ambao wanatajwa zaidi, lakini ukweli mbivu na mbichi zitajulikana kufikia usiku wa Januari 15 mwaka huu 2025. Ndio, na mchezaji wa pili ni Musa Conte Bala. Jamaa anakiwasha sana pale CS Sfaxien ya. Kwenye ule mchezo ambao walicheza dhidi ya Simba wiki iliyopita, jamaa aliwasha sana pale katikati. Ni raia wa Guinea, umri wake kwenye vyeti vyake ni miaka 20 na alipata malezi yake ya soka kwenye akademi yao huko nchini Guinea, inafahamika kama Akademi La Louvière. Akademi La Louvière. Bwana mdogo kabisa miaka 20, Moussa Bala Conte anazima kwelikweli pale katikati, aliwachafua sana akina nani hao? Akina Fabrice Luamba Ngoma, lakini mwisho wa siku Simba wakafanikiwa kuwin battle na wakafanikiwa kuibuka na ushindi wa chuma 1-0, tena wakiwa ugenini. Kazi kubwa sana ilifanyika kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, lakini inasemekana kwamba baada ya mchezo wa kwanza Fadlu Davids ambaye ni kocha wa Simba alitaka kujiridhisha zaidi kwenye mchezo wa pili ambapo pia kiungo huyo alicheza dakika zote 90 kwa kiwango kizuri sana. Inasemekana kwamba baada ya mchezo huo wa pili uliochezwa Tunisia weekend iliyopita, Fadlu alimpa jukumu kubwa sana kipa wake Musa Kamara kwenda kuzungumza na Conte ambaye anatokea taifa moja la Guinea. Sasa inasemekana hivyo, hakuna ushahidi wa moja kwa moja, japo picha zinaonyesha kwamba Moussa Bala Conte amepiga picha moja na Musa Pinpin Camara wa Simba akiwa wamebadilishana jezi. Je, ni kweli kwamba Musa Pinpin Camara alienda kuzungumza jambo na kijana Moussa Bala Conte? Mimi na wewe hatujui, lakini ikae hivyo na uelewe hivyo kwamba inawezekana Simba wakaongeza nguvu kwenye eneo la kiungo mkabaji ama kiungo cha kati kwa kumuongeza kikosini Moussa Bala Conte. Nakushukuru ambaye wewe umesikiza clip hii kutoka mwanzo mpaka mwisho, lakini kama wewe ni mtazamaji mpya, basi usisahau kusubscribe ili tuendelee kukuza familia, tuijenge familia ambayo itakuwa na manufaa kwenye channel hii. Asante.